Naam, hayo yakijiri, wataalam wa saratani wana matumaini mapya katika vita dhidi ya saratani kutokana na idadi kubwa ya Wakenya wanaojitokeza kukaguliwa ugonjwa huo mapema kinyume na ilivyokuwa hapo awali. Kuongezeka kwa uhamasishaji kunajiri wakati ambapo vifo vinatokana na saratani vinaendelea kuripotiwa kila uchao. Kwa mujibu wa Daktari Gladwell Gatheca, ambaye ni mkuu wa idara ya saratani na magonjwa yasiyoambukizika katika Wizara ya Afya, kati ya wagonjwa wapya 45,000 wa saratani wanaoripotiwa kila mwaka, takriban 29,000 wanapoteza maisha yao kutokana na makali ya saratani. Hata hivyo, afisa huyo anasema hatua muhimu zimepigwa katika kuwepo kwa kampeni za kuhamasisha na hata juhudi nyingine za serikali, hatua ambazo zimeleta matokeo chanya katika kudhibiti baadhi ya aina za saratani.
As a country, we are seeing nearly 45,000 new cases each year. And sadly, 29,000 Kenyans are dying as a result of cancer each year. But the government, together with stakeholders, we are doing some strategies or implementing some interventions that have seen us make renewed milestones towards bringing this disease that is much preventable, much treatable to the lives of Kenyans. So I can first state by the ministry, we've been able to decentralize the care for cancer to regional centers, as opposed to the past where treatment was only available in Nairobi and MTRH through in Eldoret. We now have regional cancer centers that are based in Garissa, Nakuru, and Mombasa. So this means that patients don't have to travel from far to get the much needed treatment.
Wanafunzi wa shule ya msingi ya